Msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnum kutoka lebo ya Wasafi ni msanii ambaye kila kitu anachokifanya basi kinakuwa ni story kwenye jamii. Kiwe kizuri au kibaya, lazima kinakuwa story kwenye jamii. Na siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2018, Diamond Platnum anaingia tena kwenye headlines baada ya kuonesha mtindo mpya wa nywele ambao sasa hivi umeweza kuzua maswali mengi sana, na baadhi ya watu wakifurahishwa na aina hiyo ya mtindo wa nywele wa Diamond Platnum, japokuwa kuna baadhi ya mashabiki pia wameweza kumponda kwa namna ambavyo ametengeneza nywele zake. Actually hatuwezi kusema kwamba amesuka rasta moja kwa moja, ila kama nywele za Kimasai vile ameweka design kama nywele za Kimasai vile. Hatuwezi kusema kwamba amesuka moja kwa moja kwa sababu pembeni kanyoa kama kawaida, lakini upande wa juu hapa tunaona kazungushia zile rasta. By the way, msuko huu wa Diamond Platnum umezua maswali mengi kwa watu, na moja kati ya watu ambao wameweza kuwa na jibu lao sasa kutokana na maswali hayo ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Giggy Money. Giggy Money, Gigi Pesa amekuwa na mtazamo tofauti sana kuhusiana na mtindo huu mpya wa nywele wa Diamond Platnum. Kwa mtazamo wa Giggy Money, anasema kwamba Diamond Platnum ameamua kuweka hizo rasta kichwani mwake kwa sababu anahitaji kumsapoti mzazi mwenzake Hamisa Mobeto. Tunafahamu kwamba Hamisa Mobeto wiki kadhaa zilizopita ameweza kula dili kutoka kwenye kampuni inayotengeneza rasta aina ya Prima Afro. So kwa upande wa Giggy Money ameona kwamba Diamond Platnum amefanya hivyo kwa ajili ya kumsapoti baby mama wake Hamisa Mobeto. Nikimnukuu mwenyewe Giggy Money kwa kile alichokiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, Giggy Money ameandika maneno haya: na leo ni Monday, right? Okay. Diamond Platnum is my MCM, my crush. Sema Chibu unampenda sana Mama D, napenda unavyomsapoti kwa kweli. Unajua mpaka kusuka rasta kabana sio poa ujue. I love you Nasibu superstar mwenzangu, cause unafanya kitu roho inapenda. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Giggy Money kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameambatanisha na picha ya Diamond Platnum akiwa amesuka hizo rasta. By the way, mtazamo huu wa Giggy Money unaenda sawa na ile kauli kwamba sasa hivi Diamond Platnum anamsupport mpenzi wake Hamisa Mobeto kwa sababu Hamisa Mobeto amekula dili kwenye kampuni mojawapo inayohusika na utengenezaji wa rasta aina ya Prima Afro. By the way, Giggy Money juzi kati tunaona pia ameingia katika mgogoro na Zari the Boss Lady ambaye ameshazaa na Diamond Platnum watoto wawili. So design kama hivi inaonekana wazi kabisa kwamba Giggy Money pengine ameamua kubato na Zari the Boss Lady. Sasa hivi yuko upande wa Hamisa Mobeto. Huko nyuma Giggy Money alikuwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini sasa tunamuona tena Giggy Money amerudi upande wa Hamisa Mobeto. Let us keep waiting tuone hii drama inaishia wapi na Giggy Money ataishia wapi. Tunaona alikuwa kwa Zari, amekuja kuhamia kwa Hamisa Mobeto. Akilitibua tena kwa Hamisa Mobeto atahamia wapi? Let us keep waiting, tutaona. Lakini by the way, unaweza kuweka comment yako hapa chini. Wewe unaonaje msuko huu wa Diamond Platnum? Uko poa au design amezingua jamaa? Unapenda akiwa na aina ile ya nywele aliyokuwa nayo mwanzoni au amezingua? Weka comment yako hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick.